Gamondi amsuka upya mrithi wa Mayele. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, anaendelea kumsuka upya mrithi wa mikoba ya Mayele ambaye ni Kennedy Musonda. Mayele hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kupata dili katika kikosi cha Pyramids ya Misri, huku akibainisha kuwa anaondoka sehemu aliyepokelewa vizuri. Akiwa Yanga, Mayele alibeba tuzo ya ufungaji bora msimu uliopita, mchezaji bora wa msimu MVP, bao bora na aliyekuwa ndani ya kikosi bora cha msimu. Hivi vinadhihirisha uimara wake wakati akiwa Jangwani. Kuondoka kwa Mayele kumempa nafasi Musonda kuwa chaguo la kwanza upande wa washambuliaji, huku akiongezwa nyota mwingine Hafizi Konkoni, raia wa Ghana. Katika programu ambazo Musonda anaendelea nazo kambini Avic Town Kigamboni ni pamoja na mazoezi maalum ya kufunga pamoja na kumwaga krosi kwa wachezaji wenzake. Na nukuu kilichozungumzwa. Musonda anaendelea na mazoezi chini ya Gamondi akishirikiana na wachezaji wengine, ambapo amekuwa akipewa jukumu la kufunga pamoja na kutengeneza nafasi za mabao. Mwalimu amekuwa akimpa mipira mingi huku akimtaka afunge mabao zaidi ya 5 langoni. Hilo linazidi kumuimarisha, hivyo atakuwa katika ubora kwenye mashindano yote, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa Musonda ni mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa kutokana na rekodi, na nukuu maneno yake. Musonda ana rekodi nzuri na hilo lipo wazi, kwani anatengeneza nafasi na anafunga. Hivyo mashabiki wa Yanga ni muhimu kuwa na imani na kutambua kwamba tuna mtu wa kazi, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yaichimba biti Simba. Ally Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa kwa msimu mpya 2023-24 malengo yao ni kuendelea pale walipoishia msimu 2022-23. Msimu 2022-23 Yanga ilikomba taji la Ligi Kuu Bara, Ngao ya Jamii na kombe la Azam Sports Federation, huku ikigotea nafasi ya pili kwenye kombe la Shirikisho Afrika. Kamwe amesema wanahitaji kufanya vizuri zaidi msimu ujao kwa kutoa mataji yaliyopo mikononi mwao, ikiwa ni kama biti kwa watani zao wa jadi Simba ambao nao mpango wao ni kutoa mataji hayo. Akizungumza kuhusu msimu wa 2023-24, Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: Ni msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Kila mchezaji anatambua ambacho tunahitaji ni kuendelea pale tulipoishia. Hivyo tunahitaji mataji na kufanya vizuri kwenye mashindano tunayoshiriki. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika tunahitaji kufika mbali, lakini kwa kuanzia malengo ni kuona tunaanzia hatua ya makundi, kisha tunaendelea na mipango mingine, kwani kila hatua ni muhimu kwetu, amesema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.